Allô, bonjour tout le monde. Je m'appelle Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et du business. Ya message yangu naenda kuadresser kwa watu ya Uvira na kwa watu ya Quebec, surtout watu ya Quebec wenye wako na bandugu Uvira. Tulisikia malalamiko yenu na WIFFFA iko pale kwa améliorer service kila siku. Okay. Sasa hivi tumepata njia nzuri ya watu ya Uvira kwa wataweza kupata mayai ya WIFFFA wala kuku za WIFFFA kutoka Baraka. Utaweza kuwa uko Quebec City, wewe kwa Quebec City uko nataka ndugu yako iko Uvira akule mayai wala kuku za WIFFFA. Njia ni fupi, utaweza kumcontacter dada Riziki, Riziki Huseni, bibi ya Kibilo, anaitwa Mama Ngea kwa jina maarufu ku niveau ya Quebec. Unampatia commande yako, unamwambia bwana, mimi niko na ndugu yangu Uvira fasi fulani, nataka apate plateau ya mayai, nataka apate kuku kutoka kwa WIFFFA. Hakuna tatizo, wewe unalipia partir ya huko Canada, unalipia partir ya Quebec City, wewe unalipia partir ya Ottawa. Ndugu kule Uvira tunamsafirishia mayai, tunamsafirishia makuku, inategemeana na mayai yako. Plateau yetu moya muko mayai 30 mu plateau moya, na plateau moya tuko natia ku valeur ya 6 dollars, 6 dollars et demi canadien. Kuku en moyenne tuko nauzisha valeur ya 13 dollars point 5 canadien. Cela veut dire uza kutaka bandugu yako wakuwe napelekewa makuku, wakuwe napelekewa mayai kutoka Baraka kwenda Uvira. Moyen ya transport iko easy, iko facile na iko nakuwa au moins 5 à 6 fois par semaine. Canot rapide iko natoka Baraka kwenda Uvira, kuko canot rapide nafanya 2 heures munjia na 4 heures munjia. Canot rapide natoka Uvira kwenda Baraka. Donc transport bitu ya barabara usijali nayo, tuko na canot rapide pale iko nafanya manavette presque deux fois par jour, 6 à 5 fois par semaine. Cela veut dire batu ya Uvira, bonne nouvelle, bandugu yenu déjà bakuwe sasa na accès ya kupata mayai kutoka kuWIFFFA kutoka Baraka. Hakuna ingine cadeau tuweza kuwazawadia, ni just hiyo tu, bakuwe na kula mayai kutoka kuWIFFFA, bakuwe na kula kuku kutoka kuWIFFFA pour que wapunguzie malalamiko ya njala kila wakati. Message yangu ya pili ni bonne nouvelle kwa watu wenyewe wako Etats-Unis na wenyewe wako Australie, kwa sababu balikuwa nasema pesa zitakuya hii Canada ni cher kufanya matransfert, lakini sasa hivi tumefungua nani compte yetu Kigoma ya M-Pesa, utaweza kupeleka pesa Kigoma tu kama uko Baraka, kama ndugu yako iko Baraka, kila semaine tu anakuwa kuja kuchukua mayai kuWIFFFA, wala tunampelekea quelquefois. Tuko na service ya livraison, itategemeana na quantité ya mayai yenye unahitaji na wala unahitaji nombre ngapi ya kuku, na hiyo itarahisisha sana. Kama uko Etats-Unis state yote me utaweza kupeleka pesa ku M-Pesa Kigoma pale Tanzania, wala kuna service yetu kama vile watu Etats-Unis wanaijua yenye iko napokea zile franga. Lakini kama unaona hivi ya kufanya transfer Etats-Unis kwa Etats-Unis na kusumbua, M-Pesa tu iko rahisi, iko easy. Unaweza kutransférer pesa zako Tanzania kwa niveau ya Kigoma, unatusignale, unaambia bandugu kule, wala tunaambia bandugu service yetu na kutafutia kwenye huko ndugu yako, inaanza kwenda kumpatia mayai selon mayai yako. Hii même service tena na watu ya Australie, parce que watu ya Australie tulikuwa najiuliza koma batasaidia bandugu yao wenyewe wako kwetu Baraka, bako Uvira, bako Nundu, bako Mboko, bako Kazimia, bako Sebele, bako Fizi. Service ni ile ile, peleka pesa Kigoma, tuko na platform na nani na compte yetu déjà kunivaa Kigoma M-Pesa, utaweza kuniandikia inbox na kupelekea namba ya mtu wa Kigoma na jina lake, una transférer franga, unatuambia unataka kuwa unapata plateau ngapi za mayai kwa siku par semaine, kwa semaine par semaine akuwa napata kuku ngapi, nategemeana na uwezo wako. Na ingine habari yenye koweko hivi, tuko nachukua déjà ma réservation ya watu wenye wanataka wandugu yao bapate kuku ku Christmas wala ku bonne année, parce que demande iko mingi, production ni kidogo. Donc mwai kwanza kuenregistrer majina yenu, unataka wana, kwa fête ya mwisho wa mwaka bandugu wapewe kuku ngapi, wapewe plateau ngapi za mayai. Kumbe ni haraka sana, plastic ngali, lakini tuko na mashaka, tunajua kweli demande iko mingi, production ni kidogo. Ndio message yangu ya leo nilikuwa nataka niende kuwafikishia. Okay, merci.